Ni sawa vyenye unaongea, mi siwezi nikakataa, lakini wacha kunyeshe tuone panapovuja.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Kwani huyu mzee aliangusha nini? Na huu kijana wangu nashuku ndo mwenye anatuma watu kumfuatilia fuatilia. Na haya matatizo haya, msaada utatoka wapi? Ikiwa niko mimi mwenyewe tu, mwenzangu amekuwa huu kijana wangu na sasa matatizo yanazidi.
Wenyewe
Karibu.
habari za tangu jana,
Nimeamka salama, sijui wewe.
wazima hapa
Na vipi kwa wazima? Karibu kiti.
na vipi hapo, upati matatizo yote, changamoto ambati?
Matatizo tunayapata. Mimi sitasema nina tatizo, lakini huyu kijana wangu, huyu mgeni wangu ana matatizo tena mengi, tena makubwa.
Hebu nielezee, alafu niangalie nitayafanya nini.
Tokea aingie hapa kijijini anamsumbuka sana, hasa mzee Kamba anamtumia kijana wake wa kazi. Sasa huwa anamtesa, akitaka kwenda shambani ndio huyu, sijui ni msukule, sijui ndio mtu wake mwenye huwa anamtuma kumletea vitu, yaani sielewi. Na nikitaka kumwangalia huwa yasema huyu, lakini nikiangalia simuoni. Mzee Kamba mwenyewe akajaribu kuja hapa kuroga vitu vyake, akataka kuingia ndani kumchukua kijana wangu kinguvu. Nilimkuta ameanguka kule kando, tena ameanguka ghafla kama amepigwa na umeme. Sasa nikashangaa,
Hata hiyo siku nilikuwa nimelala, lakini kwenye ndoto nikasikia kwamba kuna mtu anaanguka. Lakini ondoa shaka kuhusu hilo, kwani ukumbuke kitu chochote? Kwa sababu kuna siku moja ulikuwa umelala hukufuatwa na mtu yoyote kwenye ndoto.
mi sijafuatwa na mtu yeyote.
Hebu fikiria vizuri, kuna mtu nilimwagiza pete akuletea, na pete hiyo alikukabidhi kweli, na uko nayo ndani, ndio maana inakusaidia kila kitu. Umekumbuka mama?
Hiyo ni kama naikumbuka.
Sasa hiyo pete, ingia kwenye rumu yako itafute, alafu ukipata utachemsha maji ya moto, nasikia? Eka na ya baridi kidogo, sawa? Eka na shuga kwa mbali, chumvi kidogo, eka mle ndani kwa jisaji moja, alafu itakuja nguvu za giza. Zikija ukivaa chochote licho utataka itakupa, ila tu kwa shati moja, usimwambie mtu yoyote, lakini hiyo itakuwa ndo usalama wako. Kwa hiyo machache mama, kwaheri.
Sawa. Ina maana ile ndoto niliyoota mpaka nikapewa ile pete, sikufuatilia, mi niliona tu kama ndoto.
Kumbe ilikuwa na maana. Acha nikaitafute mahali niliiweka. Habari yako mzee?
Salama sana, sijui na wewe.
Salama. Haya, umefikaje baba? Nikitoka au kuwepo? Sasa hii nikirudi na kukuta wewe ndio umefika. Sijasikia hodi wenyewe, sijasikia mlango ukigonga. Hao umefikaje hapa?
Hilo si la kuuliza kwa sasa.
Ile la kuuliza ni lipi?
Siku zote nilikuwa nikija na kuja kishari, lakini leo nimekuja kiamani kabisa.
Kwa hiyo
Sasa nataka unipokee kiamani. Kitu cha kwanza, nimeona venye nakufanyia si haki. Sasa nikaona mimi ni mtoto wa kiume, nikaona nikufuate, nije kwanza nikuombe samahani, unisamehe, alafu chenye nilikuwa nataka kuongea sasa ndo niongee rasmi. Kikweli nimetokea kuvutiwa na wewe sana,
Kuvutiwa na mimi kivipi yani?
namaanisha uwe mke wangu. Mi sina bibi.
Au unaota ama unaongea?
Kwani kwa akili yako unaona ni kama hapa tumelala?
Ama ni mimi sijasikia?
Umesikia? Sema uko na kiburi. Nimekuambia nimetokewa kuvutiwa na wewe, nataka uwe mke wangu.
Ndio nimekuleta.
Sikiliza nikwambie, mimi mzee Kamba sijawahi kushindwa na jambo langu lolote lile. Kwa hiyo utanikubali, upende utanikubali, ukatae utanikubali. Upo?
Na kuona mzee hata uko sawa. Haujanifahamu kama mimi ndo Mama Siri. Na raundi hii ndio utajua kama mimi ndo Mama Siri.
Hilo jina nalijua kutoka kitambo sana, lakini nilikuwa sitaki kuitia kwa sababu hata ile mara ya kwanza nilipokuja hapa nyumbani kwako, sijui ni kitu gani kiliniangusha, na hata bado najiuliza kwani ni kitu gani kiko kwa hii nyumba. Na nitajua tu kama wewe ni mchawi, nitajua, na lazima utanipenda, utakuwa bibi yangu, upende usipende.
Mbona huyu mzee amenipa maneno mazito hivi? Shida ni nini kwani? Kama nimemkosea nini? Kumtesea kijana yangu haitoshi mpaka ameniingilia mimi mwenyewe. Ameniona niko mjane, yuataka niwe bibi yake. Hilo halitafanikiwa.
Tena.
Kwani umesahau kwamba mimi ni yule Matantarira? Kwa maana kwambia juzi ilikuwa ni kitisho tu kile. Yaani nilijifanya nikimbia lakini huna lolote. Alafu mbona wapenda kumfuatilia yule mama, shida nini?
Kwani yule mama ni nani yako wewe?
Hata kama si nani yako, lakini yule lazima nimsaidie. Eti wewe nafanya wasema ataka kumuoa, ataka kumzunguka. Wataka jizimedata kubali mwage upopo. Alafu sikia mzee Kamba, bora nikwambie ukweli, achana ile familia. Siku ya mwisho wewe nitakuja nikutoa upopo.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu kae.
Mwanangu Charles Mangale yuko?
Alikuwa hapa lakini sijui ameenda wapi. Kwani wewe ni nani wake?
Mi rafiki yake.
Wajuzi ama kutoka huko mjini?
Kambe tulianza huko mjini.
Kwa hiyo mwajuana. Mimi ndo sijui.
Tajua.
Ni sawa, ametoka kidogo lakini atarudi muda si mrefu.
Kwa hiyo nikienda nikirudi naweza kuja mkuta.
Utakuja kumkuta amekuja.
Sawa, acha nirudi.
Sawa.
Ni sawa, lakini nakuacha nikwambie ukweli. Mimi sitaachana na ile familia kwa sababu unajua kila kitu. Mwenye ataingia kijijini mpaka nipate taarifa. Na kwa nini yule mama hakunipatia taarifa?
Kwani kama nani wewe? Ni kwenye maya yako huko.
Mimi ni kama mzee Kamba na kila kitu wewe unakijua.
Sasa mimi naongea kama mzee Matantarira, haitawezekana hiyo kunyanyasa himaya yangu.
Sasa ulikuwa unatakaje?
Kwani wewe ulikuwa unatakaje?
Sasa sikia, mimi kama Kamba ninakwambia hivi, kaa mbali na maisha yangu, nitakuja kugeuza kitu kibaya, hautawahi kusahau katika maisha yako.
Sasa mimi nakwambia kama mzee Matantarira, kaa mbali na ile familia, na kama usikii nitakuja nikupiga bonge la upopo.
Ni sawa vyenye unaongea, mi siwezi nikakataa, lakini wacha kunyeshe tuone panapovuja. Huwezi kunifanya kitu chochote kile. Mimi naitwa Mzee Kamba.
Huyu kijana anaonekana si mtu wa kawaida. Maana alivyokuja kuondoka kwake, mwili hata umeniishia damu kabisa, hata nywele nikasikia zimenisimama. Basi asiwe ni wa mzee Kamba. Hakuna shida, nitajua tu. Na wewe mwanangu, marahaba.
Shikamoo shangazi.
Kwani ulikuwa umeenda wapi? Mbona kuchoka tena?
Nilikuwa nazunguka zunguka tu hivi. Nimeona nikikaa najisikia kama nimechoka choka tu, afadhali nikaona basi afadhali nizunguke zunguke.
Ni sawa.
Mimi niko ndani basi najipumzisha shangazi.
Ni sawa. Mangale, hebu kidogo. Kuna kitu ulikuwa nasahau.
Kitu gani shangazi?
Labda ulikuwa na urafiki na mtu yeyote, si mjini, si hapa, tokea hizo siku ulizokuwa hapa. Kuna mtu labda ulikuwa na ubesti na yeye.
Shangazi, kwanza mimi mwenyewe bwana sijatoka hapa. Hata mimi ni wa hapa, maana ukiniona nimetoka kiasi kuna mazingaombwe nayaona, hata afadhali nilale hapa nikae hapa. Sasa mimi mjini wala huku yani sina rafiki kabisa. Nani rafiki gani ambaye amekuja akaniulizia mimi na sina rafiki huku?
Lakini si kuna digital mwanangu, siku hizi rafiki si lazima ukutane naye, waweza patana naye Facebook ukachat naye mpaka mkafanya kutafutana mkaonana uso kwa uso. Najua wapi mimi na watu ni Gen Z siku hizi.
Shangazi, mimi sina rafiki. Mimi sina rafiki. Mwewe mwenyewe kutoka unaniona sitoki hapa. Kwani kuna nini? Mbona nang'ang'ania kuniuliza marafiki? Kwani kitu gani ambacho kimetokea wala kuna nini jamani?
Nimekuja kijana hapa. Kufika tu kusalimia. Kama mkoa vizuri, mwisho akaniuliza, somo wangu yuko wapi? Nikamwambia sijui alikuwa hapa, labda ameshuka huko chini shambani kwenda kuangalia wanyama. Akasema acha mi niende, niko haraka, nitakuja baadaye. Kamwambia sawa, ukirudi utamkuta. Sasa nashangaa ukisema huna rafiki, na yeye amekuja akaja akataja kabisa jina yako akiwa anakujua. Amejuaje kama wewe uko na kazi na huna urafiki na yeye na hamjuani?
Shangazi, mimi sijapata rafiki. Au huku, yani huku sijui, yani sijui huku kuko vipi huku, lakini sijapata rafiki. Mimi mwenyewe kutoka sijatoka shangazi, nipate rafiki wapi? Ah.
Ama ni yule mwenye unakutana naye kijiweni huko? Maana vijana siku hizi napenda kuvuta na kuchonga majani kama mbuzi.
Mimi sijachonga.
Ama ni huyo huyo mwenye mnakutana huko, sasa hutaki mimi nijue.
Mimi shangazi, mimi sijachonga mimi wala sijavuta mimi. Mimi nimekwambia sina urafiki, wewe ni kung'ang'ania tu rafiki rafiki. Mimi sina urafiki. Ah.
Basi hakuna shida kama si rafiki yako. Kama amekuja kwa wema, tutamlipa kwa wema, lakini kama ni kwa ubaya, Mungu ndo atajibu.
Najituliza mimi.
Shuka. Unaona hii shamba? Unaiona hii shamba? Unastahili ulime hapa mahali. Kifika asubuhi huo umemaliza. Sawa sawa? Lima. We, unaacha nyasi, unaacha nyasi. We. Nyasi nyasi hizo hapo.
Shamba yangu mwaka huu italimwa tu,